Wananchi wa kijiji cha Bulembela wilaya ya Igunga mkoani Tabora wanaendelea kuishukuru serikali kwa jitihada zake za kutatua kero zao baada ya kukamilisha ujenzi wa mradi mwingine wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 490. Wananchi hao wamesema kabla ya kukamilika kwa ujenzi wa mradi huo walikuwa wanatembea umbali mrefu kutafuta maji katika visima vya maji vinavyotumiwa na mifugo. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa zaidi.
Wananchi hao walioanza kupata huduma ya maji ya bomba safi na salama wameishukuru serikali kwa kutatua kero yao ya muda mrefu.
Hapo mbele tulikuwa tunahangaika maji, tulikuwa tunatoka saa 9 za usiku kwenda kuchota maji huko chini mabondeni huko.
Tunashukuru kwa mradi wa maji, tumefurahi sana. Hali ilikuwa ngumu sana, tunaamka usiku kwenda kupata maji.
Shukuru sana kupata huu mradi wa maji. Hali ilikuwa ngumu. Kwa tunafuata maji huko mitoni huko.
Mama, tunaamka usiku wa manane kwenda kuteka maji mpaka saa 6 mchana, umbali wa kilomita 4.
Mradi unao uwezo wa kuhudumia zaidi ya wakazi 12,000 na upo chini ya uangalizi wa jumuiya ya watumiaji maji kijiji cha Bulembela. Hadi hivi sasa mfuko wa jumuiya ya watumiaji maji una kiasi cha pesa ya Kitanzania 650,000 ambazo zinatumika kugharamia uendeshaji na matengenezo ya mradi.
Mhandisi wa maji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga, Gaston Mtulo, amesema miradi hiyo inatekelezwa kwa ushirikiano baina ya serikali, wananchi na Benki ya Dunia.
Miundombinu ya mradi huu inajumuisha kisima kirefu kimoja chenye uwezo wa kutoa maji lita 18,000 kwa saa, magati ya kuchotea maji 18, matanki ya maji mawili yatakayojengwa juu ya mlingoti wa mita 6 ambao ni kama hili moja tunapoliona, na yenye ukubwa wa lita 50,000 kila moja, nyumba ya mitambo ya kusukuma maji moja, pampu ya kusukuma maji moja inayotumia umeme na mtandao wa mabomba ya kupandisha na kusambaza maji yenye urefu wa kilomita 23.6.
Mara baada ya kutembelea miradi hiyo, mkuu wa mkoa wa Tabora Ludoviki Mwananzila ameomba wananchi kuitunza miradi hiyo.
Ndugu zangu, huu ni mradi wenu. Ni mradi wa nani? Ni mradi wenu, sio mradi wa serikali. Watu wengine wanasema mradi wa serikali. Ni mradi wenu wananchi wa kijiji hiki. Mnachotakiwa ni kuusimamia mradi huu kwa karibu, na hasa nyinyi wakina mama. Msipousimamia mradi huu ukiharibika, hawa wala hawajali, maana yeye anataka kirudi nyumbani akute maji, si ndio? Naomba sana kila mmoja wetu awe ni askari wa kulinda mradi huu kwa ajili ya maisha endelevu na maisha ya maendeleo kwa kijiji chetu na wananchi wengine wote wanaopata miradi hii.
Asante.
Kutoka Igunga, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.